Hazitakukamata tena wewe, hazitakutumikisha wewe tena tangu leo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakamata hiyo nguvu, nakamata hiyo nguvu. Angalia yule pale, weka maiki yule pale ananyoshia kidole.
Tu wewe. Kwani umesababisha mdogo wake amepata kazi? Kwa nini umesababisha mdogo wake amepata kazi? Kwa nini? Mizimu ilikuwa inakata. Wewe hapo wewe. Miaka mitatu anasota nyumbani. Wewe ndio umesababisha. Kwa nini unaharibu vitu nyumbani kwa watu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na tumempata. Tulikuwa tunamkosa. Rita akimpigia tu mizimu inampata. Wewe, kwa nini umesababisha? Umesababisha ndugu yake kupata kazi. Umesababisha. Na wengine watafuata. Na wengine watafuata.
Inua mkono akasema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kazi zangu zote hizo kazi zimezuilika, natamka kwa nguvu ya Yesu Kristo, sema ninafungua, ninafungua. Iwe mizimu ilikamata leo, pigwa. Iwe uchawi ulikamata leo, pigwa, pigwa chia, pigwa chia. Sema iwe uganga, iwe uganga, napiga leo, naenda kwa madhabahu zao, kazi zangu nazifungua tangia saa hii. Sema nafungua, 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 sema leo madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi zitapike kazi yangu, zitapike uchumi wangu, zitapike kipawa changu, kitapike imani yangu. Sema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kuanzia leo ninafungua anga langu, ninafungua anga langu, ninafungua uchumi wangu katika jina la Yesu. Na kutamkia milango yako yote imefunguliwa, na kutamkia kila mahali umefunguliwa. Sio wewe peke yako tu na ndugu zako, sio wewe peke yako, umebeba na ndugu zako, umebeba na watoto wako ibada leo, umebeba na mume wako leo, umebeba na mke wako leo, umebeba watoto wako leo, umebeba kila kitu leo. Wewe kupitia wewe ufunguliwe, kupitia wewe wafunguliwe, kupitia wewe waponywe, kupitia wewe wasiteseke tena, kupitia wewe umekuwa huru, kupitia wewe ndugu zako wapone, katika jina Yesu wapone, wapone, wapone. Hiyo nguvu ya Mungu inaenda mpaka kijijini kwenu, wapone, wapone. Angalia yule nyuma atadondokea kule, wapone kupitia wewe, ndugu zako wapone. Wewe ni mlango, wewe ni mlango, wapone kupitia wewe, wapone. My God. Leta, leta. Unaona maana yake hao huyo kupitia huyo ndugu zako wanafunguliwa. Umedondoka nyumbani sana. Chapo. Kuna maana inua tena mkono sema kwa jina la Yesu. Kupitia mimi wadogo zangu wanafunguliwa. Kupitia mimi watoto wangu wanafunguliwa. Kazi zangu zinafunguliwa. Aibu inaondoka kwenye familia. Kuanzia leo kupitia mimi aibu inaondoka. Sema leo nabeba heshima kwenye madhabahu ya Mungu. Ninavua roho kudharauliwa, nabeba heshima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kupitia mimi mpaka kijijini kwetu, mpaka nyumbani kwetu, mpaka ukoo wetu unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Zile kazi, ile elimu, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa, hiyo elimu, hiyo afya, hiyo matumbo, yale matumbo, yale matumbo, yale matumbo yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa. Hayo matumbo, hayo matumbo yanafunguka, yanafunguka kupitia mimi, nafunguka, nafunguka kupitia mimi. My God, beba, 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 leta. Beba, leta, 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 leta na huko. Saidia, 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 saidia. Saidia huko nyuma. Rabo, bo, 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 bo. Re, bo, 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 bo. Ikarababa. Waliokuzuia, sema kupitia mimi ukoo wangu unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Hakutakuwepo aibu. Nakataa aibu, nakataa kudharauliwa, nakataa kukataliwa. Kupitia mimi aibu Mikosi haitatajwa kwa jina la Yesu Kristo. Utasa hautatajwa, hautatajwa. Sema leo nimesimama mahali palipobomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natengeneza mahali palipobomoka. Waliharibu wachawi, na mimi natamka leo kwa nguvu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, wakaharibiwe na wao, waharibikiwe sasa. Waliozania tutaibika, ninaamuru kwa nguvu ya Yesu Kristo, ile aibu walioweka kwenye familia yangu na kuuza hiyo aibu iwarudie wao wenyewe, na kuuza hiyo aibu iwarudie wao wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia kule nyuma, saidia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hiyo aibu iwarudie wao wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo anakimbia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema leo nawasha moto, bebeni watu vizuri, sio maboga hao. Sema moto, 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 sema moto. Weka chini, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Simameni hapa na sema moto, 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 sema moto. Sema walioharibu na wao leo na waharibu, walioniteketeza na wao leo na wateketeza, waliosema wananikomesha na wao leo na wakomesha, katika jina la Yesu. Peleka moto kijiji kwenu, kataa aibu, kataa aibu, peleka moto, kataa vifungo, kataa ile asili, kataa roho ya kuachwa, kataa roho ya kudharauliwa. Acha. Unasemaje? Unasemaje?
Pigane. Wewe. Unafuatilia vitu. Unafuatilia vitu. Nakuuliza.
Sogeza huyo pale, sogeza pale. Huyo hapo, huyo hapo.
Nakuuliza wewe hapo.
Wahudumu, wahudumu, wahudumu.
Wewe kijana. Wewe kijana.
Huna adabu.
Wewe kijana.
Huna adabu.
Wewe.
Unasemaje?
Wewe.
Ndio.
Unataka uoe? Nakuuliza. Kabisa kazuri. Tunakatumia. Wewe unataka uoe? Nakuuliza. Unaona tunafaidi eh? Eti. Nakuuliza.
Mwache, mwache, mwache.
Nakuuliza wewe kijana wewe.
Ah, nimekuja. Unasemaje?
Njoo.
Eh?
Njoo, weka
Eh?
maiki.
Pass. Unasemaje? Utaona kama piga moto. Piga. Unaleta jeuri. Eh? Atoka.